Mashabiki wa Yanga, sisi Yanga ilipo tupo popote pale, na wajiandae kweli kweli, kwa sababu mkuu wa mkoa tumepata taarifa zake, mmoja kati ya wakuu wa mikoa wa hovyo kwa kuwaona kwenye hii dunia ya Tanzania, namba moja ni yule. Timu haina hela, timu haikulipa mishahara, timu imetolewa na Stand United kwenye CRDB Federation Cup, unaenda kutolea macho mechi ya Yanga. Ule mkuu wa mkoa alikuwa wapi katika mechi wanacheza yeye na Stand? Asi au alipokopa sio Tabora kacheza na Kagera Sugar sio na nani wewe? Sikatolewa na Kagera pale. Katoa Kagera Sugar. Alikuwa wapi? Alikuwa wapi yule mkuu wa mkoa? Mkuu wa mkoa wewe kamkumbe unaweza kutupigisha si mikwala kwa milioni 60. Hivi sisi Yanga tunatupigisha mikwala milioni 60. Yaani wewe ndio mkuu wa mkoa wa ovyo kwa kuwaona duniani. Yaani wewe wa ovyo wa ovyo wa ovyo. Sasa ngoja uone shughuli ya Yanga. Weka milioni 60 yako, alafu na tano unakula, yaani tano unakula. Waambie na waraia wako wa mkoa mzima wachange bukubuku, waongezee kwenye hiyo milioni 60. Wachezaji hao waambie wapambane, tuwaone wakipambana na Pacome, tuwaone wakipambana na Chama Clatous. We unamjua Clement Mzize shekhe?
Wala wa moto sasa.
Kama wamejiandaa mkoa mzima, hii Yanga sio ya Tanzania peke yake, wala sio ya mkoa mmoja. Hii ni Yanga Afrika, bara zima tunazunguka, dunia nzima tunazunguka. Yaani akiitaka hiyo mambo ya kuweka hamasa ya milioni 60, mbona hakuiweka hiyo milioni 60 na Makolo? Alikuwa wapi mechi ya Makolo mpaka anakula lungu tatu pale za Kamkumbe, alikuwa wapi? Yeye ajiandae, si wanaume tunakuja na tunaingia hapo na taarifa zako tunazo. Angoja kwambie, ni taarifa zako si tunazo, alafu wanaume tunakuja na tunakuja tunachukua pointi tatu alafu tunaondoka kwenye mkoa wako.
Kurukaruka kwa Maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo yeye kama anadhani kwamba si kuongea vile ndo atatutisha Yanga. Sisi Yanga tunaenda kwa plani ya kutafuta alama tatu muhimu kwenye mechi ya Tabora United kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi siku ya tarehe 2. Kwa hiyo ya mkuu wa mkoa yaache shehe. Na mimi sio muumini sana kwenye siasa za mpira kwa sababu mwisho wa siku uwanjani watakutana na wachezaji 11 wa Tabora na 11 wa Yanga Afrika. Wataumana kutafuta ushindi wa alama tatu muhimu kati ya Yanga au Tabora. Kwa hiyo nadhani hizi ni politics za kunyong'onyeza. Nasikia mpaka ameweka watu tukiwa tunapita njiani huko tupate vikwazo, lakini mwisho wa siku tutafika Tabora, Mwenyezi Mungu atasaidia inshallah, na tutaenda kuanikiza timu yetu ipate alama tatu. Ya mkuu wa mkoa yaache hivyo hivyo.
Sasa tukija sasa.
Tabora sio timu dhaifu kama unavyodhani. Wana wachezaji karibu 10 mpaka 12 wa kimataifa, si ndio? Sasa unaenda kushana na timu ambayo ina wachezaji wa kimataifa kama sisi Yanga tulivyokuwa na wachezaji wa kimataifa. Tegemea kuona bato kubwa, lakini mwisho wa siku Yanga ni timu kubwa, hatuwezi kuruhusu kufungwa home and away. Kwa hiyo tunaenda kushinda Tabora siku ya tarehe 2, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia. Kikubwa kiufundi tunamwachia kocha Hamdi na wachezaji wake. Sisi tunaenda kushangilia. Haijalishi tutaanza goli la Yanga kutukuzwa au tutaanza kuwafunga wao. Sisi jukumu mama la mashabiki ni kwenda kuanikiza ushindi, kushangilia timu ipate matokeo. Kwa hiyo tumejiandaa full of confidence kwenda Tabora kushangilia timu yetu. Sio tu hao unaowaongelea Tabora, nadhani umeona lile nyomi lilivyoipokea viongozi wa timu, umeona ile harakati za mashabiki kutafuta ushindi. Leo umeona watu wameenda kunywa supu, leo umeona watu wanaenda kula pilau mchana huu. Hiyo tayari kuonyesha mchezo tunautaka kiasi gani. Hayo maneno ya mkuu wa mkoa ambao unayaongelea ni chachu pia kuelekea kwenye mechi inayokuja. Kwa hiyo vibe lipo la kutosha, na sehemu yote Yanga inapokwenda mkoa huu, mkoa ule, mkoa ule kule, as long as ni Tanzania, vibe ni kubwa kweli kweli.